Wa Tanzania kwa msingi tumefurahi kufuzu AFCON kwa mara ya pili mfululizo. MZARAMO huyu hapa, yeye ni Simba, lakini kwa leo taifa lilikuwa linazungumza. Tuko poa?
Niko poa shwari.
Jambo limeenda vizuri kama ambavyo tulikuwa tunatamani iwe, si ndio?
Sana sana. Watanzania wamefurahi, tena wamefurahi sana, lakini tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa yale yote aliyofanya kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuja wanajaa uwanjani. Unajua wengi wamekata tamaa na mwenendo wa timu, lakini ina maana kwenye mpira kuna mambo mengi yanatokea. Na mpira inatakiwa tuupe heshima yake, na inachotakiwa tuuheshimu mpira pia, lakini tuheshimu mtu aliyopewa dhamana kuendeleza hivyo. Actually nyuma tulikuwa tunakosea baadhi ya kitu. Ilikuwa kumsahau professional Mbwana Samatta Simon Msuva. Baadhi ya watu tulikuwa tunakereka, lakini professional ni professional. Kupitia magumu inawezekana, lakini unaona ule umoja wa Mbwana Samatta na Msuva, unaona mbele tunavyoshambulia zile kasi zinakwenda, wana muunganiko mzuri kabisa. Lakini pia nimshukuru Rais wa TFF Wallace Karia na jopo lake lote. Wanafanya kazi kubwa, lakini pia wamekuwa wameingia kwenye hii basi wana nuru inaonekana, lakini na Mama Samia Suluhu Hassan anawasapoti kwa sababu kinachofanywa kinaonekana. Tanzania tumekuwa na bahati sasa hivi. Leo tumejaa Benjamin Mkapa imejaa sana. Ina maana jinsi gani Watanzania wanapenda mpira, lakini wanatakiwa wasapotiwe. Lakini mama akaona ngoja niwawekee basi niwalipie mimi hizi tiketi waje kuingia. Kiukweli leo uwanja umenaniu, lakini hatukupata ushindi tu hivi hivi. Wachezaji wamepambana. Ukimwangalia Ibrahim Bacca, Dickson Job ni mfupi sana, lakini aliokaa nalo lile dude refu Afrika Magharibi alikuwa anaenda nalo juu. Kila mpira unavyokuja anaanza kugusa yeye. Kwa hiyo ni mambo makubwa, hatuwezi kuamini. Watanzania tunapenda, wale wengine wote wanaokebei wanaonani leo naamini limewashuka, lakini tusiwakwaze, tuwaambie tu kwamba hii nchi tuwe na uzalendo, tuisupport timu yetu. Hakika kufuzu hii leo, kila Mtanzania anayependa mpira na anayependa nchi yake kiukweli leo atakuwa amefurahi. Hii furaha ni ya Watanzania wote. Kila mtu leo amefurahi kuhakikisha kuona wachezaji wetu wamepambana kuhakikisha kwamba tunafuzu leo hii. Ni jambo kubwa tumepata, hatuwezi kuamini. Mpira wetu ni unakwenda.
Unaongea kwa hisia sana MZARAMO.
Ni kweli, hii ni furaha tu. Ni furaha. Lakini kivyovyote tunamshukuru Mungu tumeweza kuqualify. Maneno mengi yalitokea, lakini benchi la ufundi Juma Mgunda, lakini Julio, bila kumsahau na wengine wote na kocha mkuu, wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba Tanzania tunakwenda tena tunafuzu AFCON.
Kulikuwa na ile kasumba kwamba tukiwa nyumbani mambo yanakuwa si mazuri sana, lakini leo ni kama imepinduka. Tuheshimu mpira ama ndio soka lenyewe?
Mpira uheshimiwe. Pamoja mwanzo tulikosea, wakati tunachagua tulikosea mechi za mwanzo kwa sababu Ethiopia alikuwa anakufa hapa, tena anakufa vizuri. Kama kafa kule ina maana kwenye kuita, lakini mashabiki wengi na wachambuzi tuache zile siasa za mpira. Mwisho wa yote leo tuna furaha, tumefuzu. Nishukuru bwana, furaha imezidi, naombeni samahani, tutaonana siku nyingine.
Furaha imezidi mpaka machozi yanatoka. Inaashiria nini kwenye AFCON yenyewe sasa 2025 Morocco?
Ndio tunakwenda Morocco, Mungu akijalia, na huko tunaweza kufanya vizuri. Timu ina muunganiko, lakini pia tuheshimu makocha wazawa, tuwaache hawa hawa, kwa sababu unaona wametupeleka kiugumu, lakini tulikuwa na mechi mchezo wachezaji wanafunguka, unawaona wachezaji wanacheza kwa hisia, na hii nadhani kwa ajili ya kuwajenga wachezaji. Wanaweza kumsikia kocha mzawa anasema nini. Kwa hiyo tushukuru Mungu tu tumefuzu, alhamdulillah, na uko mbele tuweze kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania.